Hey bro, niaje? Mbona unakaa uko na stress hivi?
Mimi niko poa, mimi niko poa.
Mimi nataka nikusaidie.
Zangu ziwe na mimi nataka.
Wewe umekaa hapa hivi na kuna fomu huku.
Tifom na penye kumekauka bana. Nimekaa hapa karibu 3 hours sioni mtu bana.
Nimekutana na msee fulani amekaa huku ni kama kuna stress zinamsumbua.
Anakaa aje?
Kijana mwingine si mrefu si mfupi.
Umeona kama ako na kakitu. Unajua sasa hapa ni pesa. Tunatafuta pesa.
Nikiangalia vizuri anaweza kuwa kuna kakitu mbaya sana.
Na simu?
Simu ako nayo.
Haya, alipita gani? Alienda aje? Niambie saa hii saa hii.
Hebu enda hivi. Ukienda na hii road hivi utamkuta pale juu.
Amefika bali.
Ah, hajafika mbali, ni saa hizi tu.
Haya.
Yaani unaenda unajua venye amevaa.
Hiyo nayo tungepoteza. Alikuwa amevaa aje?
Alikuwa amevaa kitu kingine black na shati mstari ya black na white.
Kinyasa ya black, shati iko na mistari ya black na white.
Alafu amevaa kitu kama hivi.
Kiremba. Moko kama mimi. Amepita wapi? Na si ni yule mtumishi wa Mungu hivyo.
Mtumishi wa Mungu.
Hey, mimi ni mtumishi, mimi ni pastor.
Aha.
Hey, na unaitwa nani?
Kwa majina ni
Oh, ni Joel. Ah, hey. Mimi ni mtumishi wa Mungu, huwa naonyeshwa vitu. Maono nini, nafanyianga Mungu kazi. So, tutafute mahali tukae chini, ni angalau nikuhubirie kidogo.
Ndio.
Injili ni kitu ya maana.
Tena.
Twende. Kuna shida, Mungu aweze kutatua shida zako. Na uliniambia unaitwa Kelly. Oh, Joel.
Yeah.
Eh. Na ehe, unaishi wapi?
Mimi nimetoka Nairobi na nimekuja huku ni shida mbili mingi.
Mm. Kweli. Oh. Unaonyesha ya kwamba wewe ni watano kweli. Asubuhi ulipita mahali kwa hoteli ukakunywa githeri breakfast na chai yenye haina sukari.
Eh,
Kumbe ni kweli.
sasa nina shida, nilikosa hata sukari, nilikosa sukari nyumbani, pesa kimechomeka, ikabidi tu nipitie tu kwa kitanda.
Eh, na Mungu atatusaidia na maneno yote itakuwa sawa. Inaonyeshwa ya kwamba kuna vitu wewe ni wewe umejifunga mwenyewe na umefunga mpaka watu wenyu. So unajua tunaponunua vitu pale nje tunazileta huku nchini mwetu. Kitambo sisi hata ukiangalia kwa Biblia watu hawako wanatumia vitu kama vile simu. Simu yako iko na password?
Ah, eh, kuna pasi
Iko na simu, si ndio? Iko na password? Na ni ya kaduda ama ni simu touch screen?
that
Yeah. Sasa naambiwa ya kwamba ukiweza kutoa hiyo simu password, utoe password kwa sababu hiyo simu inakufunga.
mbona password ya simu?
Hizo password ndio zinafunganga watu. Unajua nyinyi mnaendaka China, vitu mnanunua vitu za China. Mnakuja mnaleta mnaanza kuzitumia. Waliweka password ili hiyo password iwafunge nyinyi. Ikiwafunga mambo yenu haiwezi endelea. Ukiangalia wa China tunaona China venye mambo yao inaenda. Wawekaji password kwa simu. Kwa hivyo ili uweze kuomba maombi yako vizuri, utoe simu yako password, unipatie nikusikie, uende pale chini uombe Baba yetu aliye mbinguni mara ngapi? Mara ngapi? Halafu kuja unikute hapo. Utaona maombi yako itajibiwa na utasikia sauti ngapi? Tatu. Sauti ya tatu ukiisikia ukuje.
Kuomba hivi hiyo shida zangu.
Haitafika, itaisha. Haitakikani shida kuona na mchungaji mtumishi unajichanganya kijana. Kuwa na imani, fanya imani yako, fanyie kazi imani yako.
Na hiyo sauti nani itakuwa?
Mungu, utasikia sauti ya Mungu. Mara ngapi? Tatu. Kumbuka Samuel pale aliitwa mara ngapi? Maombi yako imejibiwa leo. Shida zako zinaisha leo.
So niende saa hii.
Enda saa hii, oh, si ni password, enda saa hii, omba Baba yetu aliye mbinguni mara ngapi? Mara tatu. Ni kijana, unapofanya hivyo ubarikiwe sana, na najua hata Biblia huwa inasema shika sana ulicho nacho Shika sana ulicho nacho na ukishika vizuri, shika imani, shikilia. Enda ukisikia sauti tatu, ukisikia ya tatu kabisa, ukuje sasa urudi sasa. Uko chini kabisa penye utakuta mto hapo, uombe karibu na mto. Injili ya kuanga karibu na mto, mahali patakatifu. Haya.
Acha niende sasa.
Haya, sawa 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 sawa. Hii.
Oya, oya. Yes. Wa. Nilikuwa na hata si umeonako tu pasta. Sijui ni pasta ama ni nani, ameenda na simu yangu.
Ameenda na simu yako aje?
Yaani ameniambia ni pasta, yeye ni nabii, tumekuwa tu pale, ameniambia niende nikafanye maombi yangu pale, alafu all of a sudden nakuja hapa na simu yake.
Oh, umempatia simu?
Nimempatia simu.
Hey, umepatia pastor simu?
Nabii, hata sijui.
Wewe umechanuliwa.
Kuchanuliwa?
Hii ni tau. Umeshachanuliwa.
Unaamini aje?
Pastor. Au pastor wenye wanavaa hivi nini?
Yeah.
Wewe umechanuliwa.
Ona bro, nisaidie.